Tanzania Football Federation, shirikisho la soka nchini Tanzania. Yes, hili ndilo basi lililobeba mashujaa walioibeba bendera ya Tanzania kuelekea nchini Nigeria kwenye mchezo wa marejeano. Hawa ni vijana chini ya miaka 23. Timu ya Ayoma TV tuko hapa kukupatia kile ambacho kinajiri kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3. Vijana hao wakiwa wanaelekea nchini Nigeria kwenda kucheza mchezo wao marejeano. Ikumbuke mchezo wa awali uliamuliwa ama uliisha kwa sare ya goli 1-1. Vijana hawa wanasaka tiketi ya kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwenye michuano ya AFCON. Yes, dua na sala nyingi ni kwa Watanzania wenzetu ambao wanaenda kutuwakilisha kwenye mchezo huu, ikiwa ni kandanda inayohusisha dakika 90. Tuko na kocha Hemed Morocco ambaye ndiye anakiongoza kikosi hiki na kukinoa kuelekea kwenye mchezo huu wa marejeano. Karibu tumsikie kile ambacho anakizungumza kuelekea kwenye mchezo huu wa marejeano.
Awali namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi tuko wazima na tunaondoka na wachezaji 20, hatuna injury. Nafikiri itakuwa ni mechi ya aina yake. Tulicheza mechi ya mwanzo draw 1-1, so tunahitaji qualify. Mimi naichukulia kama mechi ya finali, sio kwa sababu mtu ambaye anafungwa anatoka. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kwa wachezaji psychological mentality naona tuko vizuri, na kila mmoja naona passion, anataka kucheza, anataka kupata nafasi kuonesha. Of course tumewaona mechi yetu ya mwanzo Nigeria, wana uzuri wao na wana ubaya wao vile vile. Kwa hivyo hata sisi tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalionekana katika mchezo wa mwanzo, na naamini tunaweza tukawa better zaidi kuliko tulivyocheza mwanzo. Kwa hivyo ningependa Tanzania watuombee, tunaenda kuwakilisha na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwapa kile ambacho wanahitaji.
Mchezo wa marejeano unaonekana kuwa mchezo wenye maamuzi zaidi. Pengine wachezaji mna kama benchi la ufundi mnawezaje kuhimili pressure isiwaingie kwa kiasi hicho na kuweza kucheza dakika 90 kwa utulivu na kufuata maelekezo yenu?
Mimi nafikiri tumejiandaa kisaikolojia, tunajua tunaenda kucheza na Nigeria kwao, itakuwa ni mechi ngumu, lakini kama ambavyo umesema mwanzo ni mechi ya maamuzi. Tunahitaji kujitoa, tunahitaji kutoa, na naamini kwamba tumekaa na wachezaji wetu, tumejaribu kufanya training kwa marekebisho kile ambacho kilionekana katika mechi ya mwanzo. Naamini kwamba tutaenda kupigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunaingia stage nyingine.
Kucheza kwenye uwanja wa ugenini kunaweza kuwa na athari kwa upande wenu?
Mimi nafikiri jambo la busara, jambo zuri kwetu, kwa sababu tuna wachezaji ambao tayari washacheza mechi za away nyingi tu. Kwa hivyo hata mechi ambayo tulienda kucheza Rwanda ilikuwa ni kipimo tosha kwetu sisi. Kwa hivyo mimi sioni kutoka kwa ugumu sana, sio.
Ongea na Watanzania ambao wanakusikia hivi sasa, wanatamani kufahamu kuhusiana na timu yao ya taifa.
Kwanza nawashukuru Watanzania waliokuwa wanatusapoti katika mechi yetu ya kwanza ambayo tulicheza Dar es Salaam, na waendelee kutusapoti. Nafikiri wanatupa nguvu kwa kiasi fulani, na sisi niwaambie tu tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tuna qualify stage hii.
Mimi nikushukuru mwalimu na nikutakie maandalizi mema kwenye mchezo wa marejeano.
Asante sana, kazi njema.
Na shukrani sana.